Chairman, ukimaliza utamuita naibu ya gavana, alafu baadaye umlete gavana.
Bwana Spika ameniambia naita gavana. Sasa Spika ndiye amesema niite gavana. Harambee! Embabolele ndi simukeni nechile musite sauti yola waye. Harambee! William Ruto! Nataka nione mikono ya William Ruto sasa. Aya. Profesa Kindiki alikuwa hajaona hiyo mikono. Alikuwa huko. Nataka aone. Harambee! William Ruto! Nataka kuona mikono ya William Ruto, Kindiki aone na aende amwambie. Aende aambie Ruto vile iko. Sisi Bungoma, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Spika wetu, Mheshimiwa Gavana na naibu wake, wananchi wenzangu ambao mko hapa na wabunge wenzangu, leo ni siku ya furaha kwetu kupokea naibu wa rais hapa Bungoma. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, ujisikie uko nyumbani. Sisi watu ya Bungoma tunakupenda, na ukienda waambie William Ruto, president wetu, sisi tunampenda na tuko na yeye kwa mambo ya kupeleka yeye miaka 10. Nataka muonyeshe hiyo mpaka naibu wa rais akienda aone. Ruto two terms. Wale watu ambayo wanapiga mdomo, wale watu ya ukabila, ni wale ambayo wameongoza nchi hii kwa miaka 35. Sisi hakuna mtu ametoka hapa. Huyu Kindiki hata mkimwona hivi akitoka huko kwa mlima, yeye ni Mumeru. Na hao watu hawajawahi pea hawa Wameru nafasi hata moja. Kwa hivyo Kindiki, tuko na wewe. Tuko na wewe. Ni Ruto tu alionea huyu Kindiki heshima we. Eyo, nemukhola murio senda bamina ta. Mwawulile? Nenya omukeni nachache nende heshima. Mwawulile? Nokhola luyoka okhola sa lwe khukhola luli two terms. Lomakho muli Ruto. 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 Hiyo ndio tunataka. Kuna kitu ingine? Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya Mheshimiwa Makali. Na nyinyi mlichagua mbunge mchapakazi, huyu kijana lawyer huyu wenyu huyu. Si mnamuona? Huyu anaelewa kazi yake. Na muendelee kumuongezea miaka tena, tamu ingine ikifika mnamupea. Na ingine na ingine. Wangapi wanasema Kindiki? Nataka nikiita harambee, muonyeshe Kindiki two terms. Harambee! Kindiki wapi? Kindiki wapi? Ruto wapi? Na taanza hivi. Iko senator ya Nairobi. Na watu ya media mchukue hii. Senator wa Nairobi. Senator wa Nairobi anapinga broad based. Senator wa Nairobi anapinga Raila. Senator wa Nairobi anapinga President William Ruto. Hatujawahi kuona kitu kama hiyo. Hatujawahi kuona senator ambaye ako na tabia mbaya, ambaye ako na ujinga kama senator ya Nairobi. Na tunataka yeye akae huko Nairobi. Hatutaki alete hiyo mambo juzi walileta hapa kuvunja Bungoma hii. Wanaleta watu kina Natembeya kuharibu kaunti yetu. Wanaleta mheshimiwa yule alikuwa former deputy president Rigathi kuharibu nchi hii. Na sisi hatutaki watuchokoze.
Lakini wakituchokoza sisi, sisi si wajinga, tutasimama na wao. Lakini watangazia mchezo wapeleke kule kwao. Huyu seneta anapinga Raila na Raila ndiye alimpea hii kazi ya seneta. Alisimama hapa alipata kura 20. Sasa analetea sisi mambo ya huko ya hiyo ya wale watu, mambo ya Tawe, mambo ya Wamunyoro, ati analeta Bungoma, anatusi Wetangula, ati wale wanatusi Weta, wale wanatusi William Ruto. Na kuambia Sifuna kaa Nairobi, na yeye hata ruti kuwa seneta tena, kwa vile huyo ndiye alimpea na imeishia hapo. Huwezi pinga baba yako yule alikuweka hapo, sawa sawa. Hawezi pinga baba yake, baba ndiye alimweka hapo, na hawezi tusi Ruto na sisi tunyamaze, mambo yake apeleke kule. Ya pili, hawa jamaa wameongoza nchi hii kwa miaka 35 jamii moja, na hakuna yule alisumbuliwa yoyote akasumbuliwa kama vile wanatusi na kusumbua William Ruto. Kwani hawa ni nani? Hiyo jamii ni gani? Ati mtu kama ni kabila ingine akichukua uongozi, mnafanya inji vile wanafanya, vile wameharibu inji yetu, vile wameleta maandamano, vile wameleta vifo. Hawa ndio wanaleta watoto wetu kukufa, na alafu wanakuja wanapika mdomo wakisema serikali. Serikali kitu gani? Serikali haiwezi ua watu yake. Opposition ndiye imeua watu, ndiye imeua watoto. Na tunataka tunawapea onyo, na rais alitoa juzi, na tuna support hiyo ya William Ruto. Hakuna nafasi ya watu ambayo wanaleta vifo kwa youth. Vijana ndio sauti ya Kenya. Sawa sawa. Harambee! Nataka nione mkono ya Ruto tena. Harambee! Sisi vile William Ruto alisema juzi, sisi tuna support yeye kama Commander in Chief of the Defense Forces, kwamba nchi lazima itulie, na tunataka kushukuru hata Waziri Murkomen kwa kazi mzuri ambayo anafanya saa hii. Murkomen sasa ameshika kasi, na tunataka aendelee namna hiyo, kwamba ukileta mchezo, na tunataka polisi wetu wakae vile walikaa zamani. Hakuna kutishia polisi ati polisi wawe asifu hawakuandikwa kwa mambo ya security kulinda nchi hii. Tunataka polisi wakae na wafanye kazi yao, na sisi tutawasupport kama viongozi wao. Hakuna mtu anachezea polisi, sisi tumuache. Polisi aliandikwa na anatoka kwa sisi. Polisi ni mtoto yetu, polisi ni dada yako, polisi ni ndugu yako. Na hawa kusema ati oh, viongozi sijui DCI director resign, hakuna. Ati sijui deputy IG resign, hakuna. Ati IG mwenyewe resign, hakuna. Hiyo ni upuzi yao, na wakwende huko na upuzi yao, because opposition ya Kenya hawana nguvu, hawana agenda yoyote ya kujenga nchi hii. Walikuwa kwa serikali na walishindwa na kila kitu. Sasa hawa ni kujikamba tu, na sisi tumejipanga kurudisha William Ruto amalize miaka yake 10 kama wengine. Na nikimalizia, kabla niite gavana, nataka sauti ya William Ruto isikike huko Soi, huko huko kuko. Harambee! Nataka nione mikono ya William Ruto kwa wamama, kwa vile ni siku ya wamama, nataka niione namna hiyo. Nachukua nafasi hii kwa heshima. Oh, Bakari hajaongea. Oh, haya, anasema pesa. Nimekuja haya, haya sasa mnisikize vizuri. Mheshimiwa amenikumbusha. Sisi tulikaa Nairobi, sisi wabunge, na sisi ndio wawakilishi wenyu. Tulikuwa wabunge 8 out of 9, 8 tukapitisha ya kwamba sisi tunasimama na Mheshimiwa Tim Wanyonyi.
Bas. Harambee! Haya, nataka nione mikono ya hiyo. Hiyo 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 hiyo. Wewe namna hiyo. Harambee! Very good. Mnafanya mkinyamaza. Sitapisha hawa. Na mimi nimeleta pesa. Nimeleta pesa hapa. Nyinyi wenyewe mtahesabu na mseme kweli ama uongo. Hii pesa hii moja inatoka kwa Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Haya, pesa ya pili inatoka kwa Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Hiyo ni 200,000. Pesa ya tatu inatoka kwa Tim Wanyonyi. We. Haya, pesa ya nne inatoka kwa Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Umeiona? Na bado, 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 bado. Pesa ya tano inatoka kwa Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Mnaona hiyo? Mnaona hiyo? Mumeona hiyo? Ya, hii ni kidogo, hii si yako. Alafu mimi mwenyewe natoa shilingi 100,000 pamoja na ya Tim Wanyonyi 600,000. Fanya hivi nione. Huyo ndio gavana mpya ambaye anakuja kuchukua kaunti hii. Huyo Tim Wanyonyi ndio gavana mpya ambaye anakuja kuchukua kaunti hii. Nataka nione vigelegele na shangwe na vinderemo ya Tim Wanyonyi. Hiyo.